Jinsi ya kujua kuomba vizuri. Huenda uko unanisikia unatamani kujua kuomba vizuri, lakini jambo hili linakusumbua. Unakosa ujasiri wa kuomba au unakosa maneno ya kuendelea kuomba. Katika fundisho hili ninaamini Mungu atakusaidia nao utajua kuomba vizuri kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Tabia ya kufundisha watu kuomba ni tabia ambayo Yesu Kristo pia aliifanya, lakini pia Yohana Mbatizaji aliwafundisha wanafunzi wake jinsi ya kuomba vizuri. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Mwinjili Luka sura ya 11 mstari wake wa kwanza, ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha mmoja katika wanafunzi wake akamwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Kutamani kujua kuomba sio jambo la uchanga kiroho, bali ni jambo ambalo linafanya uweze kujua namna gani ya kumpendeza Mungu vile inavyotakikana. Na wanafunzi wa Yesu Kristo nao walitamani kujua jinsi ya kuomba vizuri, na ilibidi Yesu kama kiongozi wao awafundishe namna ya kumuomba Mungu vizuri. Lakini pia Yohana Mbatizaji aliwafundisha wanafunzi wake jinsi ya kuomba vizuri. Nami nikiwa kama kiongozi wa imani, nina wajibu wa kukufundisha jinsi ya kumuomba Mungu vizuri. Jambo la kwanza, kabla ya kujua namna ya kuomba, ni lazima tujue tunamuomba nani na kwa njia gani. Maandiko yanatueleza kwamba tunayetakiwa kumuomba ni Baba kwa njia ya Mwana. Ni kwamba hatuwezi kumuomba Baba bila kupitia njia ya Mwana. Ili tuweze kumfikia Baba ni lazima tupitie njia ya mwanaye. Kwa lugha nyepesi, tunamuomba Baba kupitia jina la Yesu. Na haya aliyasema Yesu pale alipokuwa anatueleza ni namna gani ya kumfikia Mungu. Alitueleza kwamba ili tuweze kupata chochote kile kwa Baba ni lazima tupitie njia yake. Na ndio maana katika maombi yetu yote lazima jina la Yesu Kristo tulitangulize, maana kwa hilo ndio daraja. Injili ya Yohana sura ya 16 mstari wa 24, hata sasa mkuomba neno kwa jina langu, ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Kwa hiyo tunapoomba kupitia jina la Yesu Kristo tunapata, kwa sababu jina la Yesu Kristo ndilo linatuunganisha na Baba. Maandiko matakatifu yanatuambia ili tuweze kupokea vitu vya kimungu ni lazima tusadiki ya kwamba Yesu Kristo ametokana na Baba. Na maandiko yanatutia nguvu ya kwamba kwa kipindi chote ambacho bado hatujaonana na Baba, jina pekee ambalo linaweza kutukutanisha na Baba ni jina la Yesu Kristo, yaani ni kwa njia ya Mwana. Lakini siku ambayo tutamuona Baba, yani tutatoka katika ulimwengu huu na kuketi pamoja na Kristo huko kwa Baba mbinguni, hapo ndipo ambapo tutaacha kulitumia jina la Yesu Kristo kwenye maombi. Tutaenda moja kwa moja kwa Baba, naye Baba atatupatia haja za mioyo yetu. Fungua pamoja nami kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 16 mstari wa 26, 27 na 28. Maandiko yanasema, na siku ile mtaomba kwa jina langu, wala siwaambii ya kwamba mimi nitawaombea kwa Baba, kwa maana Baba mwenyewe awapenda kwa kuwa ninyi mmenipenda mimi na kusadiki ya kwamba mimi nimetokana na Baba. Hivyo basi, kwa kipindi chote hichi ambacho tunacho tukiwa hapa duniani, jina ambalo linatukutanisha na Baba katika maombi ni jina la Yesu Kristo. Ili kujua kuomba vizuri, jambo la muhimu unapoanza kuomba ni vizuri kumuomba Mungu akusamee kupitia jina la Yesu kwa damu ya Yesu Kristo. Maana maombi ya mtu mwenye dhambi ni kelele mbele za Mungu na yanaficha uso wa Mungu. Kitabu cha Isaya sura ya 59 mstari wa 2, lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone. Kwa hiyo tunapoomba na kama hatujajisafisha mbele za Mungu, maombi yetu hayafiki mahali popote. Ni vizuri unapoanza kuomba, jitahidi sana kuomba Mungu akusamee. Hata kama unajiona hakuna mahali umekosea, lakini vizuri kumwambia Mungu akusamee. Na kwa jambo hilo litafanya Mungu aweze kuwa karibu na wewe na afunue uso wake ili uweze kuomba na yeye aweze kukusikiliza. Lakini pia unapoomba, jitahidi kupeleka mahitaji yako mbele za Mungu kupitia jina la Yesu Kristo. Yaani kila hitaji unaloliomba, kwa mfano unasema Mungu, ninaomba unipatie afya njema kupitia jina la Yesu.
Kwa utaona kwamba umelitanguliza jina la Baba au nafasi ya Baba, alafu baadaye umeweka utimilifu kupitia njia ya Yesu Kristo. Kwa maana Yesu Kristo ndiye anayetutambulisha kwa Baba. Yaani utambulisho wetu sisi ni utambulisho unaopatikana kupitia jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo tunamuomba Baba kwa njia ya Yesu Kristo. Omba mahitaji yako, lakini pia jitahidi kuwa ni mtu ambaye umezama kiroho. Yaani unapoomba zama kiroho. Sio unamuomba Mungu mawazo yako umeyaweka kwenye mambo yako mengi mengi, akili yako umeweka kwenye vitu vingi vingi. Jitahidi unaposema nataka nipate muda wa kuomba, jiweke karibu na Mungu. Jambo lingine la muhimu ili uweze kuomba vizuri, jitahidi uwe na faragha ya kimaombi, faragha ya kuomba. Tabia hii alikuwa nao Bwana Yesu pia. Yesu alikuwa anatafuta faragha. Wakati mwingine kuomba vizuri sio mpaka upige kelele nyingi, upayuke sana ndio ukadhani kwamba Mungu anasikia, kwa sababu Mungu anaweza kasikia hata sauti ya ndani, hata sauti ya taratibu. Kwa jifunze kuomba kwa faragha. Bwana Yesu alikuwa na tabia ya kuomba kwa namna ya faragha, kwa sababu alijua mahali pa utulivu ni mahali ambapo anaweza kasemezana na Mungu kwa namna kubwa, anaweza kasemezana na Baba kwa namna kubwa. Hata wewe pia jitahidi uwe na muda wa kuomba, uwe na muda wa faragha. Chukua hata nusu saa, chukua hata lisali moja, dakika 15. Sema huu muda nimetenga kwa ajili ya maombi. Hata kama maneno ya kuomba atakuwa hayapo, ule muda acha uwe kwa ajili ya maombi. Endelea kuomba hata kama maneno unaona yamekuwa ni machache, mwambie Mungu ninakushukuru hata kwa ajili ya hiki, kwa ajili ya kile. Utakuta taratibu taratibu maneno yanaanza kupatikana. Lakini pia jitahidi kukumbuka kwamba una mahitaji gani, una watu wangapi wa kuombea. Ukiona wewe unaona kwamba ya kuiombea maisha, anza kufikiria watu walio karibu na wewe, watu wanaokuzunguka. Kuna nchi yako, kuna majirani, kuna watu unaofanya nao kazi, kuna ndugu zako, kuna mambo mengi. Utajikuta hata nusu saa halitoshi kuomba, hata lisali moja halitoshi kuomba. Ni kwa sababu katika namna ya kuomba Roho Mtakatifu anatusaidia na kutukumbusha. Jambo lingine la msingi, tunapoomba ni lazima tumkaribishe Roho Mtakatifu. Kama hujamkaribisha Roho Mtakatifu katika maombi yako, hautaweza kuwa na nguvu ya kupatana na Yesu Kristo vizuri. Warumi sura ya 8 mstari wa 26. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi ipasavyo, lakini mwenyewe huomba, yani hutuombea kwa kuugua isivyoweza kutamkwa. Kwa tunaona kwamba Roho Mtakatifu kuna namna tunaposhirikiana naye katika maombi anatubebea mahitaji yetu. Kuna yale ambayo unakuta umeshindwa kuyaomba, lakini Roho Mtakatifu anayachukua yote kwa uzito. Kuna namna nyingine unakuta unamuomba Mungu akusamee, unamuomba kikawaida sana, unamuomba Mungu akusaidie upate jambo fulani, lakini huna mzigo na hilo jambo. Unamuombea mtu, huna mzigo, yani usikii ndani kuugua, usikii ndani kubeba kwa mzigo kwamba hili jambo nasikia kuumia nalo. Roho Mtakatifu anayabeba mahitaji yetu, anayabeba kwa uzito, kwa mzigo, anayafanya yawe maombi yenye nguvu, na yanapofika kwa Mungu kupitia jina la Yesu Kristo yanakuwa ni maombi ambayo yamechambuliwa. Na ndio maana maombi ya watakatifu yafaa sana mbele za Mungu. Na utakuta kuna watu wana mahitaji mengi wanaomba watumishi wa Mungu, tunaomba mtusaidie kuomba. Ni kwa sababu gani? Kuna namna ambavyo ukijiweka vizuri na Mungu, ukimuomba Mungu anakusikia kwa haraka sana na anakujibu kwa wakati, kwa sababu namna ulivyotumia njia kumwendea, umetumia njia ambayo inapendeza na njia ambayo inatakiwa. Jifunze kuomba, jifunze kujipa muda wa maombi, jifunze kutenga muda wa kuomba. Kataa hali ya kuomba maneno mawili matatu, kuona kama maneno yameisha. Maneno ya kuomba ni mengi, hata afya uliokuwa nayo, uhai uliokuwa nao, ndugu uliokuwa nao, uchumi uliokuwa nao, maarifa uliopewa na Mungu, chochote kile ambacho Mungu amekupa usione ni kawaida, kiombee. Mambo ya kuombea yapo mengi, na Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya kutubebea maombi yetu. Hivyo basi, kwa jambo lolote lile ambalo unahitaji Mungu akusaidie, amini kwamba wewe ni mwana wa Mungu kupitia Yesu Kristo. Na kama ni mwana wa Mungu, Baba ana wajibu wa kuwasaidia na kuwahudumia watoto.
Na baba yetu ni Mungu wa mbinguni, na aliyetuunganisha na nafasi ya uwana ni Yesu Kristo. Kwa hiyo usimuombe Mungu kama mtu, muombe Mungu kama na wewe ni sehemu ya familia, una wajibu wa kuhudumiwa. Ukitambua hayo, utakuta unapata nguvu ya kuomba. Usimzuie Roho Mtakatifu anapotaka kusaidia kuomba. Usizuie nguvu ya Mungu inapokuja inataka kusaidia kuomba, ila uwe na hakika kwamba huyu ni Roho Mtakatifu. Maana pia kuna mizimu ambayo inanena na watu, watu wanadhani kwamba wananena kwa lugha ya kimbingu, kumbe wananena na lugha za mizimu. Kwa hiyo ni vizuri kumuomba Mungu akupe macho ya rohoni, lakini pia ni vizuri katika maombi yako ujitahidi sana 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 kuwaombea watu wengine pia. Watu wanajisahau, wanajiombea wenyewe, wanaomba kwa ajili ya mahitaji yao wenyewe peke yao, hawaombi kwa ajili ya wengine. Ombea wengine, ombea mambo mengine, yako mambo mengi ya kuyaombea. Na kama unaona kama moyo wako unajisahau, unajisaurisha, jaribu kukumbuka ni wapi Mungu amekutoa. Jaribu kuangalia ni mangapi Mungu amekuepusha nayo. Jaribu kuangalia ni vingapi ambavyo umepambana navyo, mkono wa Bwana umekutia nguvu. Katika hayo utakuta unapata nguvu ya kuendelea kuomba. Lakini pia mambo ambayo ni msingi pia wa kukufanya uweze kuwa ni mtu wa kuomba, tenga muda wa maombi. Weka utaratibu wa kuamka usiku, hata kama utaona mwili wako unakataa. Biblia inasema kwamba roho ilazi lakini mwili ni dhaifu. Mwili unakataaga mara zote. Yaani ukianza kuomba usingizi unakuta huu hapa. Ukianza kuomba utasikia unapiga miayo. Ukianza kuomba unaishiwa nguvu, unaishiwa maneno. Pambana, hiyo ni vita kama vita nyingine. Baada ya muda kidogo utakuta unapata ujasiri wa kuendelea kuomba. Baada ya muda kidogo utakuta unapata nguvu ya kuendelea kuomba. Jipe muda wa kimaombi, jipe muda wa kufunga na kuomba. Biblia inasema kwamba jinsi hii haiwezekani ila kwa kufunga na kuomba. Kuna mambo mengine hayawezekani, ni mpaka umefunga na kuomba. Kufunga na kuomba ni ile hali ambayo mtu anajishusha mbele za Mungu, yaani unautiisha mwili wako, unamtafuta Mungu kwa namna ya ajabu, kwa namna ya kipekee. Na katika maombi ya kufunga huwa narudia jambo hili, jitahidi kuwahudumia wengine, jitahidi kumtolea Mungu sadaka kwenye maombi ya kufunga. Biblia inatuasa kwamba kipindi ambacho tumefunga ni vizuri kile chakula ambacho ilibidi tukile tuwasaidie wengine ambao ni wahitaji, lakini pia tuwe ni watu wa kutafuta ufalme wa mbinguni. Mungu akubariki sana. Naitwa Mwombezi Pastor Godwin Ndelwa, uliokuwa pamoja nami katika fundisho la msingi jinsi ya kujua kuomba. Wewe umebarikiwa, unatamani uwe na kupa mafundisho na kuyapata kila ninapotoa. Wasiliana nami kwa namba ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako, au tembelea YouTube channel kwa kuandika Mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Huko utakuta maombi na mafundisho mengi nao yatoa kila siku. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri.